Karibu tena mtazamaji, na sasa umewadia wasaa wa Jicho Letu Mikoani, na leo Jicho Letu limeangaza katika mkoa wa Shinyanga. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na Muungano Luhaga Mpina amekifungia kiwanda cha uchakataji nyama cha Xing Xua kilichopo mkoani Shinyanga kwa kutokidhi masharti na sheria za viwanda. Licha ya kukifungia kiwanda hicho, Naibu Waziri Mpina pia ameutoza uongozi wa kiwanda hicho faini ya uharibifu wa mazingira. Kisali Simba kutoka mkoani Shinyanga na taarifa zaidi.
Uwezo ukaajiri tu unasema mchina unamwajiri mazingira ya Tanzania, kusimamia sheria za Tanzania na zisimamiaji, kutoa miongozo na sera za Tanzania na zisimamiaji, na elimu zao hata kutoka China lazima tuje sisi tuziapprove.
Kiwanda cha Xing Xua ambacho cheti cha tathmini ya athari cha mazingira kinaonyesha ni kiwanda cha uchinjaji na usindikaji wa nyama na sio uchakataji wa ngozi kama wanavyofanya, na hivyo naibu waziri kutoa tamko juu ya hatma ya kiwanda cha Xing Xua.
Kwa mamlaka ambayo niliyo nayo ambayo nimepewa katika kifungu cha sheria ya mazingira ya mwaka 2004 pamoja na kanuni zake, tunakifunga hiki kiwanda rasmi mpaka hapo vipengele na makosa yote haya ambayo yameainishwa yatakapokuwa yamerekebishwa.
Mabaki ya nyama na ngozi hutupwa katika eneo hili ambalo lipo karibu na makazi ya wanakijiji wa eneo hili la Mpela C katika kata ya Ibandakuli.
Kwa kweli naomba mheshimiwa hapa, hiki kiwanda bora kabla hawajafungua watengeneze kwanza mazingira.
Upepo ukianza kwenda mara mashariki au magharibi, hatukai ndani. Yaani utafikiri harufu iko pale pale nyumbani kwako.
Huku ikionekana kiwanda hiki kutokutoa ushirikiano kwa viongozi pindi wanapokuja.
Tumekuwa tukisema hivyo tangu mwanzo, lakini hata ukiangalia yuko mtu mmoja tu, na kwanza wanaoperate kwa msimu, miezi 6 wanafanya kazi, wanafunga, wanaondoka. Ukiuliza ni kwa nini wamefunga, wanasema soko la dunia sasa hivi hakuna ngozi.
Hii jeuri inatoka wapi?
Naibu waziri akamalizia ziara yake katika mgodi wa Buzwagi unaomilikiwa na kampuni ya Acacia uliopo wilaya ya Kahama na kutoa pongezi kwa kutunza mazingira.
Mmefanya vizuri, naendeleeni hivyo, mcomply vizuri na mfuate maelekezo ya wataalamu kila wanapokuja kuwatembelea.
Hili ni moja ya majadiliano yaliyochukua nafasi ikiwa uchimbaji hautaendelea ifikapo Juni 2017.
Tutakapokuwa tunafunga itakuwa inamaanisha kwamba hakuna kitu kinachosababisha kushindwa kuendelea kuchimba, kama nilivyosema ni bei, na kilichopo kinachobaki gharama ya kuchimba kile kifusi mpaka ufikie ule mwamba inakuwa bei hailipi.
Mgodi unapofungwa tuna hasara kwa taifa, na hasara hiyo ni kubwa katika taifa mgodi unapotamka kufungwa. Lakini tunachoshangaa, ndio maana sisi tunachanganyikiwa unaposema sijui mnakula loss mnafanya nini,
ni kwamba kuna matajiri, yani mfanyakazi anakuwa na mapato makubwa, lakini mtu huyo huyo hata ukimfuata kwake South Africa ukaangalia anapokaa utashangaa, lakini akija hapa anakuwa protected zaidi.
Mheshimiwa Luhaga ametembelea maeneo ya machinjio ya ng'ombe Mwawaza kwenye madampo ya uchafu, masoko katika wilaya ya Shinyanga na Kahama mkoani hapa. Kisali Simba, Star TV, Shinyanga.